Stella vipi?
Shoga yangu, mi nimekuita hapa, mambo yamekuwa magumu shoga yangu, na penyewe tumetoka hospitali tumepima, lakini naambiwa hamna kitu chochote. Yaani nimevurugwa.
Shoga yangu kwanza pole. Tena pole haswa. Lakini mimi naona hapo sio bure.
Sio bure.
Sio bure, hapo kuna mkono wa mtu shoga yangu. He, hapo kuna mkono wa mtu. Ila mimi nina ushauri.
Ushauri gani?
Shoga yangu, nenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio, kwa mganga.
Sawa. Je, unahisi nikienda kumwambia atakubali?
Hatakubali. Yaani wewe jaribu, nenda kajaribu kuongea naye. Hamna mkate mgumu mbele ya chai shoga yangu. Uwe mtoto wa kike. Nenda kampetipeti, kampelembe huko, hatakubali.
Sawa shoga yangu. Nikuulize swali. Je, unaposema sawa kwa mganga, unapafahamu? Maana mimi sipafahamu.
Nipe mkono kwanza shoga yangu. Nitakuelekeza.
Kweli?
Nitakuelekeza shoga yangu, nitakupa maelekezo na utafika.
Basi sawa shoga yangu, ndio maana nakupendaga.
Ah, shoga yangu, uzima wako ndo uzima wangu.
Aya. Ila siku hizi tamu.
Unapenda sana kulisha mpenzi wangu.
Wewe upende. Mami mpenzi wangu.
Wanaotengeneza hizi ice cream wako vizuri sana.
Unakuta ilikuwa tamu eh?
Sio wanaweka nini humu? Ila
Uulize siku moja. Uulize siku moja mnawekaga nini? Utawauliza.
Wow.
Fani, nataka nikwambie.
Niambie mpenzi wangu. Nini nikupinge wewe?
Nakupendaga hivyo hivyo. Fami, unajua mimi na wewe tuko ni muda mrefu tupo kwa mahusiano eh? Lakini kama unavyojua hatujafanya tendo la ndoa. Hiyo inaniumiza Fami. Nikiangalia katika mapenzi yetu tuna furaha. Lakini kitu kimoja tu ndio tumekosa. Yaani waga nafikiria. Yaani kuna muda nakaa nakosa hadi amani. Hivi kwa mfano kama tuseme hapa jamii wanatuonaje? Kwa sababu ukiangalia tupo muda eh? Tuko muda mimi na wewe. Yaani ukiangalia mwenyewe jamii watuzungumziaje wanapotuona. Mimi naumia kiukweli. Ila nikwambie kitu. Mimi nilikuwa naona tuende kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndio, kwa mganga. Fami, nifikirie. Fanya basi hivyo. Nakuomba. Fikiria basi hisia zangu. Sijali.
Nimekuelewa mpenzi wangu. Najua unajali hisia zangu. Unajali uwepo wangu na afya yangu pia. Siwezi kukupinga. Usemewe nikupinge mimi nani?
Asante. Fami mpenzi wangu, mbona unaonekana hauko sawa?
Stella mpenzi wangu. Nimezaliwa kijijini kwetu Himaya ya Sengeku. Babu yangu ni chifu mkuu wa himaya hiyo. Kutokana na baba yangu kuto kupata mtoto wa kike, hapo ndipo nilipoamua kuja mjini.
Nandida hapa pa mizimu ya Sengeku. Silambo setu asi asina kunama. Kanji ni kujugwa. Kujugwa kwangu ndio kwaju. Aveleke mwana wa shilume gweka yake. Na wetu tulota ndioko washikongwe. Kanji ndioko kengaju. Nandida hapa pa mizimu ai. Kunodya mwenu kenga kafala. Ikawa kafala kanji kenga inkufaika. Wetu tulota nkongwe mwana shikongwe. Ikawa kenga amwese sinu lakini tukujugwa. Tuwajugwa mwenu wanang'olo wetu wadioko. Kafala yenu ai hapa. Tujugwa mwenu na nungu pia. Sonde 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 sonde. Mwenu wanditikila wa. Mizimu nditikila yo.
Sige sige haya todi mwagu wa mwagu sige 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 wandelende mai haya todi mwagu wa mwagu wa sege moto sema wanawake kuwa sisi tu wajanja, hata nyinyi wanaume hamna uaminifu. Mimi ninakuonyesha mdogo wangu wa kike, mimi ninaposafiri wampeleka kizazi.
Amon, mkwe wangu, mwanangu, sitaki nikuone katika himaya hii ya Sendeku. Naomba uondoke, urudi ulikotoka.
Mama. Mama. Mama, mbona kwa hivyo? Shida nini kwani mama?
Mwanangu, nimefukuzwa na babu yako, amenifukuza.
Babu. Babu kakufukuza mama?
Babu yako amenifukuza mwanangu, ameniambia nirudi kwetu.
Sasa mama unaondokaje hapa ndo nyumbani kwako?
Hata sielewi babangu, sielewi.
Kapitia wapi? Chifu, babu yangu, mimi ni mjukuu wako na yule ni mama yangu. Kwa nini umfukuze kwenye himaya yako? Hivi una huruma we mzee?
Fami mjukuu wangu, mila na desturi lazima zifatwe. Nimeyafanya hayo yote kwa sababu ya mila na desturi, na hapo ulipo ni mtoto mwenye laana.
Babu, mimi ni mtoto mwenye laana?
Ndio.
Kuwa mtu mkubwa zidi ya mimi kwenye familia hii. Ondoka, mtoto mwenye laana. Sitaki kukuona katika kijiji cha Chengeku. Ondoka kabisa katika himaya yangu.
Pole sana, pole kwa matatizo unayopitia. Mimi naweza kukusaidia, ila msaada wangu ni wa mawazo. Ningependa kukushauri ungeondoka katika himaya ya kijiji hiki, ukaenda mbali mbali sana kwenda kujitafutia maisha yako, maana katika kijiji hiki wewe ni mtoto mwenye laana.
Pole Fami, mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu Stella. Ni miaka 4 sasa toka nilipokuja sijarudi kijijini. Sina budi, sababu sifahamu hali ya mama yangu iko vipi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke niende kwenye himaya ya Senkwana nikamwangalie mama yangu. Nakupenda sana mpenzi wangu Stella. Tena nakupenda sana na naumia sana kukuacha, lakini naamini siku moja Mungu atatukutanisha.
Fami, mimi nakupenda sana. Yaani nafikiria unapoondoka mimi nabakije. Nishakuzoea.
Tumuombe Mungu, siku moja tutakutana.
Stella mpenzi wangu, safari sio kifo. Nitaenda kwa uwezo wa Mungu, nitarudi. Tumuombe Mungu, tutakutana tena. Hata mimi pia nakumiss na nakupenda. Sijaona mwanamke mwingine. Kwa tumuombe Mungu na niombee, na aloliendea lifanikiwe. Nakupenda sana Stella.
Samkwe.
Samkwena.
Mjomba, mbona naingia takataka katika himaya yangu? Unataka kunishusha hadhi yangu? Nifuate.
Tamaduni ya Samkwena. Ukitaka moto wa Samkwena kuwakie, badilika uende tofauti na maagizo yangu.
Sawa chifu.
Mwanangu, mama yako yuko wapi?
Yupo ndani kalala.
Ndio maana mimi nakupenda kwa sababu wewe ni jasiri, kijana shababi. Mjomba.
Ndio mjomba.
Kwanza pole na mihangaiko yote uliyopitia. Huo ndio ukubwa. Mungu alituumba, alituumba kwa mambo mengi sana. Alituumba kwa kuzaliwa, kuishi na kufa. Hivi vyote lazima ukubaliane nalo, na hilo lazima ulijue mjomba wangu.
Nalifahamu hilo.
Lakini nasikitika kukwambia kwamba wiki mbili zilizopita tulimpoteza mama yako. Imeniuma sana. Nililia sana, nililia kwa uchungu mkubwa, ukizingatia yule ni dada yangu, tumezaliwa wawili tu, ameniacha mimi mpaka leo naumia.
Mama ameniacha.
Usilie sana mjomba. Mjomba, ameumia, ameshindwa kuwa na kifua kizito. Jeshi langu.
Samkwe.
Samkwena. Anko.
Ndio mjomba Nguda.
Uko salama?
Sijambo.
Sawa anko wangu Fami, ila kuna sehemu nataka twende,
Sawa Chifu Nguda mjomba.
nifuate. Fami mjomba wangu, kama nilivyokuambia kuwa hapa ndio mahali mama yako alipozikwa. Huu ndio ukweli. Baada ya wiki mbili mama yako alifariki. Najua inakuuma, lakini vumilia Fami mjomba wangu. Pole sana. Hebu nyanyuka mjomba, tuondoke.
Shoga yangu mwenyewe mimi najua kucheza.
Tuone tushindane.
Haya tuone. Haya tuanze.
Wewe anza.
Anza wewe kucheza. Haya cheza. Shoga yangu ngoja hata kucheza.
Cheza wewe nikuone.
Shoga yangu mimi najua kucheza. Haya. Ngoja nicheze. Unaniweka?
Kiuno kikavu kama mti.
Unaniweka? Kiuno kikavu.
Mwenzangu subiri nione mimi.
Shoga yangu hata uwezi.
Ngoja uone.
Haya cheza tuone. Ona kiuno kenyewe kwanza. Mimi mwenyewe najua kucheza.
Tushindane kucheza dance.
Haya tuanze.
Ehe, tuanze.
Haya cheza. Cheza dansa.
Cheza wewe uone.
Sasa sio hivyo shoga yangu. Unaweza unacheza hivi.
Unajua tangu aondoke mama yako sikuwahi kuwa na furaha hata kidogo. Nilikutafuta kila mahali, kila sehemu, sikuweza kufanikiwa. Nilikwenda mpaka kwenye himaya ya Sengeku, pia sijapata mafanikio. Mungu hamtupi mja wake. Leo Fami umekuja kwenye himaya yangu, umekuja katika himaya ya Chifu Nguda. Karibu sana.
Asante mjomba. Lakini pamoja na hayo, leo usiku kuna ndoto nimeiota ambayo imenishangaza sana mjomba.
Ndoto? Ndoto gani hiyo?
Nimeota napambana kwa kupitia miale ya moto na kitu kisichojulikana.
Fatima, nenda katika himaya yote kawaambie kuwa na kikao cha leo. Fanya haraka.
Nilikuwa naomba uweze kunihifadhi kwa siku ya leo tu ili kesho nipate nafasi ya kuondoka.
Hivi una akili? Nikuhifadhi hapa kwangu? Chifu Nguda aje aniue mimi hapa? Naomba utoke, sitaki matatizo.
Dada, nakuomba.
Naomba utoke, sitaki matatizo.
Nakuomba dada, leo tu kesho.
Kaka, naomba utoke kabla sijakuitia watu.
Dada,
Naomba utoke kabla sijakuitia watu mimi hapa.
Leo tu dada lakini.
Toka. Naomba utoke. Toka, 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 toka kabla sijakuitia watu mimi saizi.
Mfuate.
Wewe ni nani?
Naitwa Mwana. Nilikuwa mlinzi mkuu wa Chifu Nguda. Chifu Nguda ni mtu mwenye tamaa sana. Anapenda kumiliki vitu vingi.
Msekwa.
Msekwana.
Chifu anawaamini sana. Sona.
Naam chifu.
Mlinzi mkuu wa himaya hii ya Msekwana yuko wapi?
Ameenda msalani chifu.
Sasa naomba mnisikie tena mnisikilize. Katika himaya hii ya Msekenwa, kesho ni siku ya ukimya, siku ambayo hatakiwi kuondoka mtu wala kutoka katika himaya yangu. Tena wana kijiji wote, hakuna kwenda kuchota maji wala kusonga ugali. Mmenielewa?
Ndio.
Msekwana.
Msekwa.
Mwana, wewe ndiye mlinzi ninayekutegemea. Wewe ndiye mlinzi ninayekuamini. Naomba niseme na wewe. Kesho tutakwenda kule Sengeku katika himaya alikoolewa dada yangu. Kuna kazi tutakuwa tukaifanye, na wewe utakuwa mshindikizaji katika safari hiyo.
Sawa chifu.
Usiseme chifu, sema Chifu Nguda.
Sawa Chifu Nguda.
Toka hapa.
Nyinyi ni nani?
Jina langu naitwa Nguda. Nimetokea katika himaya ya Samkwena.
Mmefuata nini katika himaya ya Sengeku?
Nimekuja kuonana na chifu wa himaya hii. Jina langu naitwa Nguda. Nimetokea katika himaya ya Samkwena. Nia yangu ya kuja hapa ni kuonana na dada yangu, kwa jina naitwa Tausi.
Karibu kwenye himaya ya Sengeku. Huyo dada yako unayemsema mimi ni mkwe wangu. Umefika, yupo ndani, peleke huyo.
Karibu shemeji bwana. Habari ya hapa ndio kwetu. Habari ya miaka.
Kwanza mimi shemeji yangu nikushukuru. Nikushukuru na mimi nimekaribia.
Samkwe,
Samkwena.
karibu sana kakaangu, karibu sana.
Dada huyo.
Nimefurahi kukuona.
Dada yangu, kwanza mimi wewe ndio kilio changu. Wewe ndio kipenzi changu cha moyo. Yaani mimi ndio katika himaya ya Samkwena kwa sababu yako. Nimekuja hapa kwa ajili yako.
Ndio kaka, karibu sana.
Dada yangu, mbona siku hizi unanenepa? Unafumuka.
Shemeji yako.
Wow.
Fuga ng'ombe sasa.
Eh?
Sio mbuzi
Unajua bwana shemeji, wakati dada yangu tulikuwa kwa kule katika himaya ya Samkwena, alikuwa mwembamba kama mimi. Alikuwa mweusi, lakini nashangaa amefumuka, amekuwa mweupe kama papai.
kabisa.
Bwana dada,
Nzuri hapa.
Kakangu.
mimi nakushukuru. Sawa.
Naishi vizuri kabisa, sina shaka yoyote. Ndio hivyo.
Nilipenda kweli katika himaya ya Sengeku kuna jambo ambalo linaendelea zuri zaidi.
Yaani nilipokuonyesha padogo, sasa huko nyuma, ukija huko, ukienda kule kaka mwenyewe hutoamini.
Dada wewe acha uongo bwana.
Haki ya Mungu namtume kakangu, mimi nakwambia.
Mamangu.
Nakwambia kikubwa kuliko cha kwako, haki ya Mungu nakwambia.
Unajua wakati naingia nikasema hiki kijiji cha Sengeku ni kidogo kuliko cha kwangu.
Hujakiona vizuri. Mimi nilivyoona cha kwako kidogo, changu kikubwa.
Na ndio maana nawili unanenepa tu.
Sina shaka. Nimejiachia kakangu, yani moyo wangu sasa hivi hauna mambo sio ni sina kakaangu.
Unaonekana una roho ya korosho.
Sina kakaangu, namshukuru Mungu. Yaani niko raha musta.
Dada kibonge. Mwana, Naomba unisikilize vizuri. Leo kuna kazi nataka tufanye, na kazi hii ni asili kweli. Sawa?
Sawa chifu.
Umenielewa? Dada yangu, mimi asante kwa chakula.
Yale
Kaka na watule.
Sisikii.
Jamani kaka, mtu umekuja ndugu yangu hata kula unashindwa kakaangu.
Dada.
Karibu binti yangu na watu. Na mama ule. Kula mtoto wangu. Kula binti yangu na wewe.
shemeji tule.
Asante.
Kula mwanangu.
Asante.
Mama ugali.
Hivi una shida gani wewe? Hebu nipishe.
Nawishe.
We kwenda ni kuna wewe mimi nikupikia tu wewe mpumbavu nini wewe? Wewe huna akili wewe.
Mama kwanza mchojo nita ugali wako.
We mjinga nini wewe? We mjinga wewe.
Mimi unipendi.
Umemwona mwanao upumbavu wake.
Si baba, mama shantu.
Ja.
Kelele huko.
Pendi.
Ndio.
Pendi kuzaa.
Wewe tena kupenda, yani wewe unapomwendekeza ndio tabia zake zinakuwa za kipumbavu huyu. Mpaka mimi anafikia kuniza eti nipike, nimuite. Punguza matonge basi jamani. Ah!
Yaani nikwambia kwa parliament matatu pale tu umekataa.
Baba unaweza.
Mimi ningekuwa kama wewe yani singealima.
Unanunuaga.
Mwaga. Shamba tunalo.
Mnanunuaga mtoto wa kiume wewe mjinga. Umemwona mtoto unapofundisha tabia za kijingajinga huyu.
Mimi
Yaani unamdekeza wewe huyu.
ndo naondoka hivyo.
Kufa apate shida.
Nenda tu nitakuwa mwenyewe.
Jeuli, tukifa utajua wewe. Utateseka, maisha yako utateseka.
Amfi mama amfi.
Ose kwenda kwanza hujaoga unanuka Yesu jamani jama.
Mmoja umeliwa nanunuaga.
Na ninachokwambia huyu alale kwake huyu. Limezidi kutung'ang'ania sisi ndani.
Wewe unaogopa.
Unaogopa kitu gani jitu zima?
Kuanzia kesho lakini kibanda chako pale.
Haya ndo mengine linaanza kulisema mama usiku mama wewe.
Wewe msilali kule utakaniiba kule.
Jinga wewe. Kula uondoke.
Dada,
Kakangu.
wacha nikuache katika himaya ya Sengeku.
Ndio kakangu.
Narudi kwetu katika himaya ya Msakwana.
Ndio kaka.
Lakini salamu zangu wafikie mjomba wangu pamoja na shemeji yangu.
Sawa kakangu.
Wewe ni dada yangu kipenzi.
Kakangu, yani hakuna siku ambayo nimefarijika kama kukuona kaka. Nimefurahi. Nimefarijika. Yani nimeona kama wazazi wetu wako karibu yetu. Nakupenda sana kakaangu. Karibu siku nyingine. Nakupenda sana. Safari njema kaka.
Asante sana.
Asante kakaangu.
Chifu Ngwasi, mimi nakushukuru kwa muda wote ulionipokea. Siku ya leo narudi katika himaya yangu, himaya ya Samkwena. Mungu akipenda tutaonana.
Asante, nashukuru kwa kufika kwako na kuombea Mungu ufika salama. Karibu sana.
Chifu Nguda, kwa nini unacheka?
Mwana, kazi tulitoka nayo kule tumekwisha imaliza, na kuanzia leo Fame uume wake hautosimama tena katika maisha yake, na mama yake hatakuja kuzaa mtoto. Mimi Chifu Nguda, mimi nakwenda kuwa chifu wa himaya zote mbili. Mimi ndiyo Nguda.
Kwanza wewe.
Cheza wewe.
Sawa.
Haya. Shoga yangu, haujui hata kucheza. Kiuno kigumu kama mti.
Cheza wewe nikuone. Tuone wewe cheza.
Haya.
Hey, iko kiuno mimi nipishege kwanza.
Subiri kwanza.
Kiuno.
Hebu si hata unachokifanya. Ngoja mimi niwaonyeshe.
Twende tuone. Hey. Ah.
Makubwa.
Samkwe.
Samkwe.
Samkwena,
Samkwena
Chifu Nguda, tangu ulivyoondoka kwenye himaya hii, kila kitu kipo sawa. Hamna aloingia wala kutoka katika himaya hii. Karibu.
hongera sana kwa ulinzi thabiti.
mwana, unajua tangu nitoke kwa dada yangu najikuta nina hamu sana ya kuwa chifu katika himaya ile. Moyo wangu unasononeka kwa ajili ya himaya ile,
Chifu, utaweza kweli? Kwa sababu kule napo kuna chifu bado.
na hilo ndio naloliwaza. Wakati mwingine nasema sijui nikamuue, sijui nikamwangamize.
Hapa inabidi uchague mmoja chifu.
Ila ngoja kwanza nasubiri wakati sahihi ukifika, nitajua nini cha kufanya.
Sawa. Samkwe.
Samkwena.
Samkwena.
Samkwena. Mlinzi mkuu wa himaya ya Samkwena. Niambie mlinzi wangu,
Chifu, kuna ndoto nimeota, sijui ina maana gani, nimeshinda kuitafakari. Nimeota Fame anakabidhiwa uchifu wa himaya zote mbili.
hivi wewe una akili zimejaa kichwani mwako? Unajua mimi miaka mingapi nimetawala katika himaya hii? Hivi unamjua Chifu Nguda wewe? Sasa ngoja nikwambie, mimi ndio chifu wa himaya hii ya Samkwena. Nimefanya mambo mengi katika himaya hii. Unakuja unaleta upuzi kama huo? Unaleta upuzi kwa nini? Eh? Mimi nimeacha mlango mengi kwa sababu yenu. Naongoza himaya miaka nenda miaka rudi.
Nani anakuja kunitawala mimi?
Nisamehe chifu.
Nani akusamehe? Sasa nasema hivi, naomba unisikie. Kuanzia leo katika himaya hii ya Samkwena sitaki nikuone.
Naomba unisamehe.
Ondoka, sitaki nikuone. Fanya haraka. Ondoka. Tena ondoke. Usije nikakuharibu. Unajua miaka mingapi nimeongoza hii himaya hii? Wewe usinichanganye. Nasema ondoka. Toka. Nimefanya mengi katika himaya hii. Nimehangaika mimi. Nimepambana. Unajua nimehangaika kama kwa chifu. Msinichanganye. Sasa nasema hivi, huyu dogo popote alipo, huyu mjama sifami popote atanikoma. Atanijua mimi. Mimi ndo chifu. Mimi uniseshi wewe. Una chochote. Nyawe wewe. Pumbavu na nusu. Mnanichanganya changanya.
Tangu hapo ndo nilikuwa nina makazi yote huko msituni.
Pole sana mwana.
Pole sio kwa ajili yangu, pole ni kwa ajili ya mama yako mzazi.
Mama yangu?
Ndiyo. Mama yako alifukuzwa katika himaya ya mume wake, akaenda kuishi na mjomba wako katika himaya ya Msekwana. Huko aliishi kwa manyanyaso sana.
Hakuna baba yako wala mama yako. Unatakiwa uishi kwa amri zangu. Mimi ndo chifu wa himaya hii. Himaya ya Samkwena. Lazima ufuate sheria zangu. Nimekupa kazi tangu asubuhi mpaka sasa hujamaliza. Kama sio ujinga ni nini? Labda nikwambie, na tena ulikae akilini ukisikia hili. Usitegemee kama itatokea mwanao atakuja hapa, wala hata kuja kutokea kuja katika himaya yangu. Mimi ndio Chifu Nguda. Ukiendelea
Wewe mbona kuja bila taarifa? Umenishtua unajua.
Mwana, si unajua Chifu Nguda jinsi alivyo?
Ndio namjua. Mbona hai hai una haraka? Kuna nini?
Kikweli kijiji kinazidi kuwa katika hali ya matatizo. Hivi sasa ninavyoongea, mama Fami kila siku anazidi kuteseka na kunyanyasika.
Unajua wewe ndio mtu wa kumtoa pale ule mama. Naomba uende ukampe ushauri wa haraka.
Basi sawa, ngoja nikafanya hivyo.
Sawa.
Mama, kwani usirudi kwenye kile kijiji ulichotoka? Au hata kama si kile, nenda kwenye kijiji kingine, hapa si salama kwako.
huu ndio ujinga ambao mimi siutaki. Ujinga na upumbavu huu dadangu siupendi katika himaya yangu. Badala ya kufanya kazi wewe unajitetea, unajizaliza. Si udananda huu kwa taifa lako inanichukiza. Labda nikwambie, kama huna taarifa, wacha nikupe taarifa.
Huenda kuna kitu ukijui. Dada yangu mimi kuna taarifa nimezipata. Inasikitika. Inaniumiza sana. Moyo wangu unauma dada yangu. Huenda kuna kitu ukijui. Kuna taarifa nimepokea na niuma sana. Mwanao amefariki. Dada. Dada. Wewe dada yangu. Tausi. Walinzi. Dada yangu. Hebu mchukue mpeleke ndani.
Usilie. Basi
Tulia, usilie. Shindana na hisia zako kwanza.
Hayo yote yameshatokea. Muda haurudi nyuma, shindana tu na hisia zako.
Chifu Mbulu! Chifu Mbulu! Chifu Mbulu! Katika kijiji cha Ngwasi, babu yako amefariki tangu miaka 2 iliyopita, na hawana kiongozi yoyote atakayeongoza. Sasa wewe umechaguliwa kuwa chifu wa himaya zote mbili. Nenda kwa waongozi watu wako na kutuma kuanzia sasa na kutawaza uwe chifu wa himaya zote mbili. Chifu Mbulu! Huyo ndio chifu mpya wa himaya Sengeku, ndiye atakayeongoza himaya zote mbili. Yeye ndiye aliyechaguliwa. Wanakijiji wa himaya Sengeku, chifu amepatikana, atawaongoza. Mumpende na kumsikiliza.